Mathayo sura ya 13 aya ya 44 mpaka ya 52. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoiona lulu moja yenye thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa injili hii iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ile injili kuhusu lulu, lulu yenye thamani kubwa. Lulu ni aina ya madini iliyopendwa sana na watu wa Mashariki ya Kati, ikiwemo Palestina. Lulu zilikuwa za aina nyingi, zingine za kawaida, zingine thamani kidogo, zingine lakini kulikuwa nyingine yenye thamani kubwa sana. Watu wanapenda vyenye thamani kubwa. Sasa hii inatueleza kuhusu ufalme wa mbingu. Inatuelezea kwa mfano huu ni hayo tunatakiwa kuzingatia. La kwanza, ufalme wa Mungu ni nini? Ni kweli yenye thamani kubwa kwako? Na kama yenye thamani kubwa unaitendeaje? Ufalme wa Mungu ni kutafuta na kutimiza mapenzi ya Mungu Baba hapa duniani. Yeyote anayetafuta na kutimiza mapenzi ya Baba wa mbinguni anaingia katika ufalme huu wa mbinguni. Na hayo anatamka Yesu mwenyewe katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Jifikirie mwenyewe hapa ulipo, unatafuta mapenzi ya Mungu na kuyatimiza au unatafuta mapenzi yako? Hivi utakuwa unaingia katika ufalme wa Mungu unapotafuta tu mapenzi ya Mungu, si mapenzi yako. Wengi tupo hapa tukitafuta mapenzi yetu, na hivyo tupo katika ufalme wa mbinguni wala hatuendei. Jifikirie mwenyewe. Na mapenzi ya Mungu ni yepi? Ni kutafuta kumjua Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo aliyemtuma. Hayo anatamka Yesu. Huu ndio ufalme wa mbinguni, kumjua Mungu Baba na kumjua mwanaye Yesu Kristo aliyemtuma. Hapo utakuwa na ufalme wa mbinguni. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 40. Wote tufikirie katika maisha yetu, tunajitahidi kumjua Mungu Baba Tunajitahidi kumjua Yesu au tunajua tu mambo ya dunia haya na tunaangalia tu mambo ya dunia? Tutakuwa mbali na ufalme wake. Hiyo ndio lulu nzuri, kujua mapenzi ya Baba na kuyatimiza, kumjua Mungu Baba na kumjua Mwanaye. Ndiyo mapenzi hayo yatakayokufikisha mbinguni. La pili, nimetamka kwamba lulu zilikuwa za aina nyingi, yenye thamani ndogo, kubwa kubwa, nyingine ilikuwa kubwa kabisa. Jitafakari we mwenyewe, nini unathamini hapa duniani? Unathamini elimu? Utajihangaisha sana kupata elimu. Unathamini utajiri? Upate magari, upate nyumba nzuri, upate mshahara mkubwa. Nini unathamini? Unathamini kweli Mungu aliyekuumba na unamtafuta huyo upate kumjua na kumwabudu? Hebu kajifunze kwa Ayubu. Kama utajiri, hakuna alikuwa kwa tajiri kama Ayubu, ndugu yangu. Alikuwa na kila kitu. Sasa alitaka Mungu mwenyewe ampe testi, mtihani. Unathamini mali hii ya ulimwengu au unamthamini Mungu aliyekuumba? Akamharibia mali yake yote, akawa maskini wa kutupwa. Ayubu alimthamini Mungu, akasema alimpatia haya, amechukua, jina lake litukuzwe, mimi nabaki na Mungu. Ayubu sura ya kwanza aya ya 21. Utasema hivyo kweli? Vitu vyako vikiondoka, mpigwa huna, unabaki maskini maskini. Utasema jina la Bwana litukuzwe au utamlaumu? Kwa nini mimi tena nilikuwa kanisani na kusujudu, leo ameniibia? Mungu wewe vipi? Mungu gani wewe? Utamlaumu Mungu? Utasema kweli wewe ulimpatia, wewe umechukua, jina lako litukuzwe? Ndio ufalme wa mbinguni. Akamjaribu tena, akampa ugonjwa usioponyeka. Yeye alikuwa mcha Mungu, asipenda kutafuta wewe, akampa ugonjwa usioponyeka. Sangemlaumu, kwa nini amenipa ugonjwa huu? Mimi sijakuudhi. Akatamka, tunapokea mema mengi kwa Mungu na tunayafurahia. Kwa nini tusipokee haya mabaya anayotupatia? Ni huyo huyo Mungu. Taufurahia ugonjwa wako. Nani anapata ugonjwa ukafurahia? Na ndio ufalme wa mbinguni. Ayubu sura ya 2 aya ya 10. Jitafakari katika maisha yako, nini cha thamani? Chochote cha thamani kinapatikana kwa gharama. Unachopata kwa urahisi si cha thamani. Cha thamani lazima ugharamie, utokee jasho, na hicho ndio utakithamini. Na kuuliza wewe, nini Unatokea jasho hapa duniani kupata kazi nzuri, kupata nyumba nzuri, kupata gari nzuri, kustarehe. Msikilize Yesu. Faida gani utapata ulimwengu wote huu na anasa zake na furaha zake na utajiri wake, ukakosa mbingu? Nini itakuwa badala ya mbingu? Wewe unathamini kweli mbingu? Haya yote ni takataka mbele ya mbingu. Hata ukiteswa kiasi gani, ujue mateso yako ni kidogo sana na furaha utakayopata kama ukipata mbingu. Unavumilia mateso kwa ajili ya kupata mbingu, kwenda mbinguni, au unalalamika na kuyaepa? Hebu kasome Injili ya Marko sura ya 8 aya 36 na 37. Kasome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 2 aya ya 9, ukaone thamani ya mbinguni. Ndugu yangu, tutakwenda mbinguni. Jikane, anasema Yesu, jitwike msalaba. Hakuna cha thamani bila mateso. Jitwike msalaba, teseka. Usilalamike unapoteseka, shukuru Mungu anakutayarisha mahali pema mbinguni kwa mateso hayo. Ukilalamika unauondoa. Shukuru kwa mateso unayopata, kwa sababu mahali pako pakubwa kule mbinguni. Navumilia tena, vumilia kwa furaha, sio kwa manung'uniko, kwa sababu makubwa yanakungojea. Hayo anatamka Paulo mtume katika waraka wake kwa Warumi sura ya 8 aya ya 16, ya 17, samahani. Sura ya 8 aya ya 17, ili uyapate makuu ya mbinguni. Chaguo ni lako, hakuna anayekushurutisha kwenda mbinguni, lakini kumbuka vile vile hakuna anayekushurutisha kwenda motoni. Uchaguo ni lako, nachagua sasa. Tumsifu Yesu Kristo.